Bwana Yesu apewe sifa. Tutajifunza neno la uzima kuhusu uwezo wa malaika ambao wapo mbinguni na aina za malaika waliopo mbinguni. Lakini leo tutamwangalia malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ana kazi gani na anafanya nini na yupo mahala gani? Cha kwanza unatakiwa ujue, malaika Gabrieli ni malaika mtoa taarifa. Na cha pili unatakiwa ujue, malaika Gabrieli ni malaika mwenye uwezo wa kupeleka taarifa ambayo imejaa hukumu. Hii ni kazi ambazo anazifanya malaika Gabrieli. Tukiangalia katika Biblia, Agano Jipya, malaika Gabrieli alishuka kwenda kutoa taarifa kwa Mariamu kwamba atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alikuwa ni malaika Gabrieli. Huyu ni malaika ambaye ana uwezo wa kupeleka taarifa mahala popote. Sifa ya kwanza ya huyu malaika, si mpiganaji au wala si mpambanaji. Tukisoma katika Biblia tena inasema, Danieli, tangu ulipotia nia kuomba maombi yako yalijibiwa, lakini mkuu wa Uajemi aliyazuia. Kumbe kuna uwezekano mtu akawa ameomba maombi fulani au umeomba jambo lolote kwa Mungu, lakini kumbe kuna uwezo wa malaika Gabrieli kutumwa na akazuiwa kwa sababu sio kazi yake. Na kama sio kazi yake, kuna uhitaji mkubwa sana wa kuwajua malaika wote. Kwa mfano, kuna malaika Mikaeli, lakini leo tutamzungumzia malaika Gabrieli. Huyu malaika Gabrieli anahusika sana sana na kupeleka taarifa, si mpiganaji. Lakini unapoomba jaribu kuwa mtu mwenye maarifa kidogo, uweze kuwatumia malaika wote wanaofanya hii kazi ya Mungu. Malaika Gabrieli mpeleka taarifa, na malaika Mikaeli ni malaika mpiganaji. Alipofika angani, wakati anashuka kuyaleta maombi ya Danieli au majibu ya Danieli, akazuiwa na mkuu wa Uajemi. Malaika Mikaeli akatoka juu mbinguni, akashuka mpaka pale makazi ya mkuu wa Uajemi, akampiga yule mkuu wa Uajemi. Ndipo yule malaika Gabrieli akashuka kupeleka taarifa. Kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kuwatumia malaika ambao Mungu amewaweka hapa duniani. Kwa hiyo unatakiwa ujue sifa za malaika na unahitajika kumuita kwa wakati gani. Malaika Gabrieli ni malaika anayebeba taarifa na kupeleka. Kuna sehemu nyingine malaika Gabrieli alibeba taarifa ya hukumu. Alipofika akaambiwa, akaenda akampeleka ule ujumbe. Alipopeleka ule ujumbe akamwambia uwe kipofu, naye akawa kipofu kwa sababu ya maneno ya malaika Gabrieli. Malaika Gabrieli ana uwezo wa kubeba maneno yenye hukumu kichwani na kwenda kumhukumu mtu sawa sawa na alivyoagizwa. Hii ni sifa ambayo malaika Gabrieli anayo. Tukimwangalia malaika Mikaeli, malaika Mikaeli ni malaika ambaye ni mpiganaji au ni malaika wa ulinzi mkuu. Naye sifa yake ya kwanza ni mpiganaji. Malaika Gabrieli na yeye ni malaika mpeleka taarifa, lakini hawa malaika wawili ni wale malaika ambao wanasimama mbele za Mungu. Kuna malaika ambao wanasimama mbele za Mungu, kuna Mikaeli na Gabrieli. Tutajifunza kwa undani zaidi kipande cha pili, tumjue malaika Mikaeli anafanya kazi gani na anahusika na nini. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na.